السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان من العدم إلى الوجود وأسبغ عليه نعمه ظاهرة وباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, kabla tuingie kwenye darsa letu la leo, kwanza kuna ukumbusho mchache ili tuingie kwenye klasi yetu ya kila Jumanne baada salatu dhuhuri, tukizungumzia masail yataallaqu bi'alami aljinni wa shaitan, tukizungumzia majambo ambayo yanafungamana na ulimwengu wa majini na mashaitani. Kabla ya kuingia huko, kwanza ni ukumbusho juu ya kwamba sasa hivi tuko ndani ya masiku bora katika masiku ya mwaka mzima au masiku ya dunia nzima, kutoka mwanzo wa kuumbwa dunia mpaka siku itaisha. Masiku yake bora ni haya masiku 10 ambayo tuko nayo, hususan katika nyakati za mchana. Masiku haya wanachuoni akiwemo Uthaymeen rahimahullah amehimiza umma ya kwamba wafanye juhudi ya ibada, ikiwemo saum, ikiwemo sadaqat, ikiwemo tilawatul Quran, ikiwemo dhikr wa dua na ibada zinginezo. Waislamu wafanye bidii kweli kweli, kwa sababu masiku haya ni bora zaidi ya Ramadhani. Hata ile mwezi mtukufu Ramadhani haupiti masiku haya, kwa sababu Mtume anasema yule atakayefanza ibada katika masiku haya, yule atakayefanza ibada katika masiku haya malipo yake yanapita hata mujahid, isipokuwa yule mujahidi ambaye kharaja bimalihi wa nafsihi, yule mujahidi aliyetoka kwa mali yake na nafsi yake na hakurudi chochote katika hilo, yeye mwenyewe akafa huko na mali yake ikaisha huko, malipo yake huyo sasa ndiyo anamshinda aliyefanya ibada katika masiku haya. Lakini kinyume chake, lao ataenda na arudi nyumbani, malipo yake hayawezi kumshinda mtu aliyefanya ibada katika masiku haya 10 bora. Na ikiwa tutashindwa kufunga, basi kutoka siku ya kwanza iliyokuwa jana, leo ya pili, tusikose Arafa, kwa sababu Arafa Mtume anasema ahtasibu ala Allah, ninatarajia kwa Mwenyezi Mungu siku hii ya Arafa ayukafira sanatu qablahu wa sanatu ba'dahu, kwamba Arafa mtu akifunga na akafanya ibada, Mtume anatarajia kwa Mwenyezi Mungu mtu asamehewe dhambi zilizopita za mwaka mzima na dhambi zitakazokuja za mwaka mzima, zile dhambi ndogo ndogo ama zile kabairu dhunub, mpaka upige magoti kwa Allah subhanahu wa ta'ala utake msamaha. Ama hizi ndogo ndogo hizi Mwenyezi Mungu anakufutia zote za mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja baada ya Arafa hiyo. Kwa hiyo funga hii ni bora mno, Muislamu asikose. Ni funga ambayo haihitaji ushindani wa kimrengo, ni funga ambayo haihitaji siasa ya kwamba sisi Arafa yetu kesho, mwingine Arafa yetu leo. Cha msingi wewe kama unataka ajili kwa Allah, watazame mahujaji wetu ambao Allah amewafikia kufika huko, wanakaa Arafa lini? Kwa sababu Arafa iko ndani ya mji wa Maka, na Arafa ni moja. Kwa hiyo wewe ambaye unajua wao wamesimama Arafa na kwenu huku ni mchana, unawajibika kuifunga Arafa. Yule ambaye kwamba wakulewa kwa Arafa, wao bado wa usiku wamelala, wakiamka wafanye nini? Wafunge Arafa, kwa sababu dunia kuna sehemu sisi kama ni mchana huku, wao hata wako usingizini, ama wengine wanaamka sasa, ama wengine ni jioni.
Kwa hivyo sisi ambao masaa yetu kwa sawasawa na wao, inatupasa tufunge Arafa wakati wako wapi? Arafa. Kwa ukumbusho huu mchache, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe ni wenye kufuatiliza ili tusiweze kuikosa fadhila kubwa kama hiyo. Ukumbusho wa pili ni swali ambalo kwamba niliulizwa, nilitumiwa swali hili na nikatakiwa kuja kulijibu katika msikiti huu kwa sababu ni swali nafungamana hapa tulipo. Swali lenyewe ni juu ya mavazi ya kuswalia kwa ndugu zetu wanawake. Je, mwanamke anaruhusiwa kuswali na leso? Ama je, anaruhusiwa kuswali na nguo ambazo kwamba hazijamstiri inavyohitajika katika vazi la kisheria? Na ikiwa kwamba satru aura, kusitiri uchi katika ibada ya swala, ni shurut au ni sharti moja zile sharti za nini? Za swala. Sasa mwanamke atakaposwali swala yake hali ya kuwa amejitanda leso, mara amerukuu, unapata kisukusuku mpaka mwisho kwenye vidole pako nje, anajiregesha regesha, swala hii ni batil. Hii swala ni nini? Ni batil. Mahesabu ya kuregesha regesha nguo wakati anaswali ili kufinika mkono wake usitoke nje ya nguo zile, hii swala ni swali uchi, kwa sababu uchi wa mwanamke jamii badaniha illa alwajh wal kaffain. Kwa hiyo ndugu zetu, dada zetu, shangazi zetu wanatakiwa kuvaa nguo za sitara ya kisawasawa wakati wanapofika kwenye ibada zao za swala. Na sisi wanaume nasi tuna tabia ya kuvaa trouser na t-shirt ndogo. Trouser mtu amenunua ni kubwa vizuri, anipeleka fundi, ina kabo, ina bano. Mtoto wa kiume suruali imebanwa, ameifunga kweli kweli. Wengine Allah amebariki amepata mili mikubwa, anavaa suruali haingii kwenye kiuno vizuri na t-shirt ni ndogo, akirukuu barabara hii ya makalio inaonekana amerukuu. Sasa yeye kwenye rukuu, lakini anavuta shati akiregesha, anajua kwamba yuko sababu asikia upepo unampita kule. Swala hii ni batil. Kwa hiyo tunapokuja kwenye kuswali tuhakikishe mavazi yetu ni mavazi ya kisawasawa, kama ni t-shirt, kama ni shati, kama ni nini, liwe ni vazi kubwa vizuri ambalo halihitaji kurekebisha wakati wa ibada kama hiyo. Kwa hayo mawili, Mwenyezi Mungu atubariki. Na tukiingia kwenye klasi yetu ya alamu jini wa shaitani, ulimwengu wa majini na mashaitani, na wiki iliyotangulia tukazungumzia swala zima la atawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema atawakkul maana yake fil islami, katika Uislamu, huwa an ya'khudha al-'abdu bil asbab mashru'a, ni kwamba mtu achukue sababu za kisheria atakapokuwa amesibiwa na majambo ya hasad au majambo ya sihir au majambo ya almas na majambo ya mashaitani kwa jumla na uchawi, atafute sababu za kisheria, sababu ambazo hazimtoi yeye kwenye imani yake. Thumma yatruku al-amra ba'da dhalika lillahi ta'ala, kisha kishabeba sababu muafaka za kutatua tatizo lake la hasad au tatizo lake la kiuchawi ama tatizo lake la majini kwa jumla. Sasa akishapata sababu hizo, amwachie amri Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa ala al-abdi natijatun, na wala mja hawezi kupata natija maadama qad akhadha bima istata'a min al-asbab mashru'a, maadam tayari yeye kashachukua sababu za msingi. Maadamu za sababu kashazichukua, unamwachia Allah jambo akufanyie. Hii ni maudhui tulizungumzia katika wiki iliyotangulia. Amma leo tunaingia kwenye shurutul maalij al-ilmiya, masharti ya tabibu ya kielimu, kwamba yule aliyejitolea kusaidia ndugu zake Waislamu juu ya mitihani mbalimbali ya mashaitani wa kijini na uchawi na hasad, ni lazima tabibu huyu azame katika masala ya kielimu, azame katika masala ya kielimu. Sio swala zima la gesi power kwamba tabibu ana gesi gesi, hajui anachokifanya, hususan katika masaili ya akida yake kwanza, na kuzichunga akida za wanaomwendea katika watu wanaohitaji msaada kwake, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Shurutul mualij al-ilmiya, sharti za tabibu za kielimu. Na vile vile sharti hizi pia zinapaswa kwa yule anayekuwa na matatizo ama yule mgonjwa awe na ilmu pia, kwa sababu utakapokuwa na ilmu, utakapoona yule tabibu anakufanyia mambo sio, unafahamu kwamba hicho anachokifanya sicho, hichi ambacho kwamba ananiagiza huyu, ama hiki ambacho kwamba atakunifanyia ni jambo silo. Kwa hiyo pia vile vile aliyesibiwa anatakiwa aipate elimu, na ikawa alilmu ni jambo la lazima kwa watu wote katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na elimu anakwenda kuulizwa mja mpaka maswali yake ya mwisho ya akhira, anaulizwa elimu. Elimu utaenda nayo mpaka mwisho, unaingia peponi. Ndiyo pale Muislamu atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu atasema iqra, mja wangu soma, pamoja na swala zako, pamoja na funga zako na ibada zote, lakini jambo la mwisho kabisa utakwenda kuambiwa soma elimu hii. Waratil, na usomaji wako uwe ni usomaji murattalan, usomaji mzuri. Bimaana hapa Muislamu anatakiwa isome Qur'an. Tena Allah anasema isome Qur'ani kwa usomi wa kisawasawa, usomi mzuri. Kama kunta turatilhu fi dunya, tena soma kama vile ulivyokuwa ukisoma wapi? Duniani. Fa inna manzilataka, kwa sababu nyumba yako, mashukio yako, pepo yako utakayoishi na kukaa, akhiru ayatin taqra'uha, ni ile aya mwisho utakayosoma wewe. Hapa tunaona umuhimu wa nini? Wa ilmu na wajibu wa jamii ya Kiislamu kukumbatia swala zima la kusoma, ili utakapokuwa wewe mwenyewe umesibika na magonjwa ambayo magonjwa haya hayafungamani na hospitalini. Tukirudi upande mwingine, unaweza poteza ibada zako kwa sababu utakutana na watu washirikina, nao pia wamejizamisha kwenye nini? Kwenye swala zima la tiba. Utakutana na watu wa bid'a, nao pia wamejitwika masala mazima nini? Ya tiba. Kwa hiyo wewe ndugu yangu mswaliji, wewe unayefunga siku hizi ambazo ni bora na kusoma Qur'ani ili ukapata ajiri kwa Allah, ni uhifadhi imani yako. Mwenyezi Mungu anasema wahfadhu aymanakum, hifadhini ziapo zenu, hifadhini, lindeni viapo vyenu. Wewe ulipoapa ya kwamba la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hichi ni kiapo kizito. Hapa umeapa kiapo kigumu ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ije ifikie pahali kwa sababu ya magonjwa na matatizo kumwendea mtu ambaye atavunja imani hiyo, kumwendea mtu ambaye atavunja kiapo hicho, kumwendea mtu ambaye atakufutia akida yako na kupoteza juhudi yako ya taa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakuwa ni hasara. Kwa watukufu Islam, tunapozungumzia shurutul mualij alilmiya, sharti za tabibu za kielimu, sharti hizi zinawasibu, zinawahusu watu wote wawili, tabibu na anayetibiwa. I'lam akhi almuslim, anasema Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali, tambua, fahamu ndugu yangu Muislamu, anna almualija, ya kwamba huyu tabibu la yumkinuhu najah, haiwezekani kuleta mafanikio kwenye jamii, haiwezekani kuleta afya njema kwenye umma, haiwezekani tiba yake ikawa na tawfik na manufaa wa tawfik na tawfiki ya kwamba mtu apone kwa wepesi, fi ilmihi illa idha hasala nawaini min alilm, lazima tabibu awe na sampuli mbili za elimu. Lazima yule anayetibu watu awe na aina mbili za nini? Za elimu, awe ako nazo. Ya kwanza ilmu sharia, awe na elimu ya kisheria ambayo hii elimu ni elimu ya aqida. Awe na elimu ya aqida iliyokuwa salama, awe na elimu juu ya kumcha Allah, awe na elimu juu ya swala zima la tauhid, awe na elimu juu ya swala zima la kiimani, ili kwanza ahifadhi imani yake yeye mwenyewe na imani za ndugu zake Waislamu, kwa sababu Jini anaweza kuja ukamwona tayari anazuga kwa mtu aliyemfanyia Qur'ani au kisomo au ruqya, anazuga, anahitaji mazungumzo, ama akaja tayari, mmeniitia nini nyinyi na mnatakaje? Jini kashapanga, au tayari anazuga, tayari kuzungumza na tabibu, swala gani umemuitia hapo? Katika mjadala kama huo, akwambia sawa, mimi kutoka niko tayari, lakini nihitaji glasi ya maji kwanza ninywe ndio nitoke. So, jambo rahisi, swala nyeti hili, kutoka nipo tayari, lakini ninachokitaka ili nitoke nahitaji glasi ya maji ya kunywa. Utafanya nini? Negotiation na mjadala umekuwepo na hiwar, lakini mwisho jini anakueleza kwamba sasa hapa mimi kutoka sijakataa, lakini nachokiomba ili nitoke, naomba glasi ya maji ya kunywa ninywe. Na ama pale nyumbani mtu anapagawa kabla hata sheikh kufika, anaitisha maji ya kunywa ama anaitisha marashi au sharbati, kwamba akishamwagiwa hiyo anatulizana. Na nataka sharbati mimi ndio nitulie. Watu wakawa vifaa hivi wako navyo ndani ya nyumba, wakaleta sharbati au wakaleta marashi ama akaleta maji ya kunywa aliyoyahitaji. Na yakifanywa hayo kwa masail kama hayo, huwa mtu huyu anakuvunjia imani yako, kwa sababu haifai kumtii jini kwa jambo lolote, haifai kuifuata amri ya jini. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema inni ja'ilun fil ardi ay khalifa, mimi enyi malaika wangu nataka kujalia katika ardhi kiongozi. Na khalifa aliyetajwa na Allah na aliyekusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanadamu, sio jini. Kiongozi ndiye anatoa nini? Amri, wala sio jini anatoa nini? Kwa sababu jini si kiongozi wa dunia. Kiongozi wa dunia hii ni mwanadamu. Mwanadamu ndiye amwamrishe jini toka, wala sio jini nitatoka, lakini fanya hivi. Kwa hiyo mwanadamu akiamrishwa amri yoyote na shaitani wa kijini akiitekeleza, ametoka kwenye misingi ya kisawasawa. Ndio sababu yahtaju ala almualiji, inahitajika kwa yule tabibu ama wale waliosibiwa na tatizo hili la kimas au la kishaitani, wawe na ilmu, wawe na ufahamu. Na elimu inayohitajika hapa ilmu sharia, ni elimu ya sheria, elimu ya imani ya Kiislamu. Elimu ya pili alilmu alkhas bilmualija, ni elimu maalumu ya tabibu. Sasa sio kila Muislamu anaweza kukumbatia swala zima la mashaitani na uchawi. Ukiwa umejichukulia dhamana, umechukua maamuzi, ukae chini ujifundishe swala zima la tiba, kwa sababu kwanza, sio kila dawa kila mgonjwa anapewa. Ukaona huyu tulimfukiza akapona, huyu pia tumfukiza. Ukimfukiza ana chronic asthma, na uliona kwamba dada yangu yule ama kaka yangu alipofukizwa kutoka sikio hajaangushwa tena, alipona. Sasa huyu dada pia akaanguka, twamfukize ile mafuta bado ipo aliyopatia ustadhi, ukamgonga nayo, kumbe ana asthma, ukaleta balaa. Kaanza kupiga simu, ustadhi bana, ile dawa aliyotumia kakaangu alimsaidia, leo nitumia kwa dada yangu, lakini hali imekuwa hatari. Vipi? Siku moja napigiwa simu kutoka Mtwapa, anti mwingine tulimpatia dawa akatumia yeye mwenyewe kwa matatizo aliyoeleza yeye, akaona symptoms alizokuwa nazo yeye ni sawa sana za dada yake mwingine, kamdunga hiyo dawa na ametoka operation hata hajamaliza wiki. Alipopiga simu nikamwambia sijakutuma mimi, ikiwa atapona sawa sawa, kama atakufa mimi sina jukumu katika hilo, hujaniuliza. Na dawa ilikuwa haimuhusu yeye. Mbio makadani, kakaa wiki nzima hospitali. Kwa sio kila dawa anapatiwa mtu Unaona kwamba ilimsaidia, akishangushwa mwingine unampatia na yeye. Kwa hiyo jambo la pili, al-ilmu al-khas bil mualija, elimu maalumu kando topiki hizo kwa tabibu aliyejihusisha masala hayo aisome, ili usilete matatizo kwa watu, mpaka mtu akifikiria kwamba masala haya acha nikatibiwe sasa, niende kwa shekhe sasa, akawa anaogopa. Dada mmoja amefika ofisini kwetu, anatoka area za Kombani. Kwanza baada ya mazungumzo, alafu anauliza ustadhi, mimi nilienda pahali kwanza, ustadhi alipagawa yeye kwanza, alipopagawa akanipiga kichwa, kampiga kichwa kweli kweli mpaka nikasikia karibu nizimie. Hapa pia masala hayo yapo. Na swala zima la kupiga wakati sheitani ametawala kwenye mwili wa mgonjwa lipo kwenye vitabu limefundishwa, lakini lina mipaka yake na sehemu za kufanya hivyo. Lina mipaka yake na sehemu za kulifanya jambo hilo. Na tabibu anayetibu watu kwa tiba za Kiislamu hafai kupagawa. Ukimpata mtu ati ni ustadhi ama ni sheikh anapandisha yeye kwanza marohani alafu ndo atibu mtu, huyu ni hatari, mshirikina. Hafai kupagawa. Yeye mwenyewe ana majini. Na Muislamu hatakiwi kuishi na majini ndani ya nini? Ya mwili wake. Isipokuwa yule qarini. Qarini hakai ndani ya mwili. Qarini anakaa na wewe karibu yako, lakini haishi ndani ya nini? Ya mwili. Huyu amemzungumzia Allah ndani ya Qur'an. Na kazi ya qarini huyu, ukiwa mtu muovu anakuchochea uovu, na ukiwa mwema anabakia na hamu, hana kazi. Kwa hiyo tabibu anayejihusisha na tiba za Kiqur'ani, tiba za Kisunna ambazo anadai amezisoma kwa Mtume na sahaba zake, lakini akawa hata yeye pia anapagawa. Ama ukifika mpaka enuke, kuna pahali amepiga pazia yake nyeupe, baina ya rumu yake ya tiba au chumba chake ama ofisi yake, kuna sehemu amefunga tambara leupe ama lekundu ama leusi, mpaka aingie huko kwanza. Umpata naongea ongea huko, wewe akimaliza ndo aje kwa mgonjwa wake sasa apeane program ya tiba. Tabibu huyu ni fake. Huyu tabibu ni fake ambaye tunafasi Waislamu kujiepusha naye. Kwa hiyo al-ilmu al-khas bil-mualija, elimu maalumu ya tabibu lazima aisome, ajue namna ya kutibu watu wake. Awalan, ilmu shar'i, jambo la kwanza tunukuu, tuzungumzie elimu ya kisheria. Wayatalakhasu al-maqsudu, tunafupisha makusudio ya elimu ya kisheria ala al-qadri alladhi yahtajuhu almualiju, kwa kiasi ambacho elimu hii ya kisheria anatakiwa tabibu awe nayo, ambayo anahitajia awe nayo katika viwanja vyake vyote. Kwanza tufahamu kwamba ilmu hii al-aqidatu islamiyya, lazima tabibu aifahamu imani ya Kiislamu, mipaka yake na vigezo vyake, ili kwanza ahifadhi imani yake na asivunjie ndugu zake Waislamu imani zao. Mayaza Allahu ta'ala ad-din al-islami an sa'ir al-adyan, kwani Mwenyezi Mungu ameweka wazi, amepambanua. Mwenyezi Mungu amepambanua dini ya Kiislamu juu ya dini zingine zote, wal milal, na mila zote, bila aqida, kwa imani. Mwenyezi Mungu ameweka wazi, amepambanua imani ya Uislamu na imani yake juu ya dini zote zingine. Hapa kwenye imani, ili mtu abakie Muislamu lazima awe na imani hii tutakayozungumzia. Ili tabibu aitwe tabibu wa Kiislamu lazima awe na imani hii tutakayozungumzia. Na Muislamu mswaliji lazima awe na imani hii tutakayogusia, allati hiya dinul khalis, imani ambayo ndiyo dini safi. Wal mahajjatul baydai, Na kwamba imani hiyo ndiyo mwanga mweupe ambao anataka Muislamu aufuate. Wasiratul mustaqimi, na kwamba ndiyo barabara iliyonyooka. Wal urwatul wuthqa, na kwamba ndiyo kamba iliyokuwa madhubuti isiyokatika, hiyo imani. Wa hiya sabilu najat, na ndiyo njia ya mafanikio. Min aladhabi, kutokamana na adhabu, fil akhirati, pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khusranul mubin, na hasara iliyokuwa wazi. Yani imani hii atakapoishika mtu hapo ameshika imani safi, ameshika kamba, ameshika kamba isiyokatika, ameshika barabara yenye mwanga mweupe, imani ambayo itamlinda yeye siku ya Kiyama kuingia wapi? Kwenye adhabu na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na hasara iliyokuwa wazi. Waqad hadhara an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na amekwisha toa onyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atba'ahu, kwa wafuasi wake, min alhidati anha, kuiendea kinyume njia hiyo, imani hiyo. Mtume ametoa onyo, amehofisha wafuasi wake juu ya kuipinga na kuikalia mbali imani hiyo safi, au tarki sabiliha, ama kuikwepa njia yake na kuiacha. Ikafika pahali sasa kwa mwacha mila ni mtumwa. Ukimsikia mtu atamka tamko hili, fahamu ya kwamba anataka kuukwepa Uislamu, fahamu ya kwamba anataka kuikwepa imani sahihi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kurudi kwenye mfumo wa maisha yao na mila zao. Sasa Mtume akatahadharisha mno, akakataza mno Waislamu kuiepa imani yao wakati wa majanga. Sasa bwana, hapa ilipofikia uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Huyu ana filamu sijui inaitwa nini, sijui anasema filamu au ana nzaiko, anasema nzaiko. Kuna pahali tulifika tukapatia neno hili, naam, wanaita nzaiko, ustadhi wana nzaiko huyu. Sasa wameonelea watoke sasa kwenye masala ya tiba za kisheria, kwa sababu mtu wao ana nzaiko. Sasa wataka kurudi kwa mila zao ili watibu tatizo lao gani la nzaiko. Na wakati sahaba amekuja kwa Mtume, kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatadawa ya Rasulullah, je, tufanye tiba e Mtume wa Allah? Mtume akasema, tadawau ibadullah, fanyeni tiba enyi waja wa Allah subhanahu, fa inna Allah lam yanzil da'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaleta ugonjwa wowote duniani illa anzala lahu shifa, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliteremsha tiba lake, aliteremsha shifa yake. Alimahu man alimahu, Allah alimfunza tiba yule aliyetaka kumfunza. Kuna watu automatiki wanafahamu tiba kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Wajahilahu man jahilahu, na Mwenyezi Mungu kuna watu aliwafanya wasifahamu fani ya tiba. Kwa hiyo ukimpata mtu anaifahamu tiba vyema, lakini kama tiba hiyo iko sawasawa, haipingani na Uislamu, tibianeni kwa tiba hiyo. Kisha Mtume akasema, la ba'sa birruqyati ma lam yakun fiha shirk, hakuna ubaya kufanyiana ruqya, kusomeana Qur'ani, maadamu ndani yake tiba hiyo na zinguo hizo hakuna ushirikina. Waman istata minkum an yafa akhahu falyafal, na yule atakayeweza kumsaidia kumtatulia ndugu yake Muislamu matatizo yaliyomsibu basi na afanye. Kwa hiyo ikifikia pahali sasa mtu amesibiwa na swala zima la nzaiko, wale wa Afrika wakidigo walifahamu neno hili maana yake. Atakayeona amesibiwa na neno hili au jambo hili, basi wafahamu ya kwamba wama farratna min alkitabi min shay, Mwenyezi Mungu anasema hatujaachapo kwenye kitabu jambo lolote, hatujaachapo ndani ya Qur'ani jambo lolote. Kinachotakiwa as-sabr inda sadamati al-ula, Waislamu wawe na subra kwenye pigo la kwanza. Pale wakati tatizo limeanza, tuwe na subra, tuwe na utulivu ili tupate kuitafuta njia muafaka. Lakini leo Tukisibiwa sisi wahangaika kwanza, watu wakaenda mbio kwanza, mbuzi zikafa, mapaka wakafa, kuku wakafa, kucha za wanyama mbalimbali zikaletwa, vinyesi vya wanyama mbalimbali vikaitishwa. Baadaye mwisho kabisa, mwisho kabisa, sasa watu ndio wanarudi kwa ustadhi, wanatafuta sheikh. Ustadhi, wallahi zile mbio ndizozienda, anayejua uchungu wa mwana ni mzazi bwana. Tumefanya mambo kama ingekuwa ni kujenga, ingekuwa na nyumba mbili, namna nilivyomshughulikia mtoto huyu. Kama ingekuwa ni gari, ingekuwa na gari barabarani yapeleka watu Lungalunga Likoni, lakini fedha zote nilizimaliza kwa mtoto huyu. Naam, ulifanyaje? Kuna mganga tulimtoa Tanzania akala laki zima, lakini mambo vile vile. Mwingine tukamtoa Sumbawanga akachukua 200,000, majambo kwa vile vile. Ustadhi, mifugo yangu imeisha mpaka kuku sina, ndipo hata wamboga mgeni akija. Sasa tufanyeje? Sasa ustadhi, mwanaambiaje? Kwa sababu sina pesa kabisa. Hana pesa, anakuja kwa Mungu sasa hana pesa kabisa. Bimaana hata ukimwambia tutaji asali kilo 1 hana senti. Hana senti. Kashamaliza, kashafilisika sasa. Ndio anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unapokuja kwa watu wa Mungu umekuja kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo sasa ndio amekuja hana chochote, kashafilisika, watu wangu wameniacha, siulizwi, hata nikapiga simu hazishikwi. Asabr inda sadamati alula, muumini anatakiwa kuwa na subra wakati tukio la kwanza limeanza, ili atafute jambo gani litamsaidia la kisheria, ili atafute ni njia gani atakayoishika ili asipoteze imani yake, imani ambayo kwamba Allah amesema wahfadhu aymanakum, hifadhini viapo vyenu, vilindeni viapo vyenu. Wewe ulitamka la ilaha illallah ni kiapo tu, anasema kihifadhi vizuri, usikivunje bure. Walau kutilta au harriqta, Mtume anasema hata kama utauawa, hata kama utachoma moto, hifadhi imani yako. Leo ugonjwa wa siku mbili tatu, tukio la wiki moja, tunavunja ibada zetu za miaka yote, tunafilisika kwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatari. Ayuba alayhi salatu wassalam, tunafahamu habari yake na kisa